Mambo vipi? Wazima wote mpo? Leo huku kwetu kuna jua kali sana leo, ndio maana unaona tumevaa hivi, jua kali nakwambia. Yaani kiasi kwamba ukienda leo town huko wale watoto ni vichupichupi tu. Jua kali sana. Hapa nipo kwenye mto napigwa upepo. Kwa hiyo mambo sio mabaya leo, joto kali sana. Nilikuwa mimi ninaongea vitu ambavyo vitawasaidieni nyie. Hii kila siku nitairudia. Msikubali kusafirishwa na maajenti kwenda Ulaya. Maajenti wanawaibieni pesa. Kwenda Ulaya ni rahisi sana, rahisi sana ukizijua taratibu. Yaani ni rahisi sana ukizijua taratibu. Umenielewa? Taratibu zenyewe kila siku nawarudia na nitawarudia kila siku. Ukitaka kwenda Ulaya, wewe andaa pasipoti yako tu, alafu mambo mengine kama hayo njoo ujifunze sasa hapa. Weka benki statement yako iwe na pesa nzuri kuanzia milioni 18 kuendelea au milioni 20, ingiza toa ile hela. Tayarisha cheti cha mtoto wako au watoto wako, tayarisha cheti cha ndoa yako, uwe na hati ya nyumba, uwe na tini namba na leseni kwa ajili ya duka, alafu ukachanjwe magonjwa ya korona na manjano, uende na polisi upate polisi clearance, yani maana yake kwamba hujawahi kufanya matatizo au hujawahi kufungwa. Alafu ukimaliza hapo, nenda katafute mwaliko, sababu inayokupeleka wewe Ulaya. Kama hauna mwaliko, nenda tazama vivutio vyovyote kwenye nchi yoyote. Kama unaenda kutembea Vatican kuangalia kwa Papa, kama unataka kwenda kwenye mnara wa Ufaransa, hivyo havihitaji gharama, ni kujaza wewe fomu tu. Alafu ukishapata, nenda kwenye ubalozi wa nchi unaotaka kwenda sasa. Lipa ada ya kwenye ule ubalozi, kama ni dola 80, ni euro ngapi, utakuta pale wamekwambia. Ukimaliza kulipa, waulize na bima ya safari, lipa pale pale keshi. Alafu wakati unaenda, hakikisha unaenda na booking ya ndege, yaani ile safari yako itakuwa tarehe ngapi. Alafu uende na booking ya hoteli, yani ya kwamba utafikia wapi. Ukishavipata hivyo vitu vyote, unasubiri visa sasa. Sasa hivyo vitu nilivyokutajia, je, akilini mwenu una uwezo wa kumpa agent milioni 15? Hivyo vitu nilivyokutajia, je, vina thamani ya kumpa agent milioni 15? Kwa sababu unapompa milioni 15 agent, alafu mnaanza kuulizana wewe na agent, unampigia agent, agent, vipi visa yangu? Bado tunamsubiri balozi. Sasa wewe umepeleka hela kwa mtu, alafu unamuuliza matokeo, anakuambia tunasubiri. Ulizipeleka za nini? Si bora ungeenda wewe ukasubiri wewe. Wewe uliyempelekea anakuambia tunasubiri balozi majibu yake. Na wewe naye, yani wote mnakuwa na maarama ya kujiuliza, na umesha mlipa milioni 15. Tumieni akili saizi wa Tanzania, wapopo wanajisafirisha wenyewe. Wameshajua mbinu ya kujisafirisha kinahitajika nini. Ni vitu vimo. Ingieni Google muandike nataka kwenda Spain, kinahitajika nini, watavileta pale kwa Kiingereza. Nenda kavitranslate kwa Kiswahili, unapata majibu. Usiende kuibiwa. Nadhani mmenielewa.